Asante.
Tusikie rais wetu Ababu,
Najua, wacha kwanza nijiintroduce juu nimekaa kama sijaongea.
President Emeritus.
Hope hamjania kwa majina ni John Mark Ababu, former Bunge la Mwananchi president na the current Kenya Kwanza Youth President. Tumekuwa tukiambia rais na leo nimeona tuongee, tuambie rais tena. Rais, unajua sisi ni watu wako loyal, lakini kuambia ukideal na Odinga usifunge macho. We knew hii mambo yote unasikia hii sasa tunapangwa hii tuna nini, ni Raila Amolo Odinga. Let me justify three things why I'm very sure whatever Sifuna is saying is from Raila Amolo Odinga. Kama kuna transfer tulikoniwa, William ulikoniwa, ni transfer ya kununua Raila Odinga. Hiyo ni conman tupu. Whoever walileta hiyo transfer ya kununua Raila Odinga, hao watu walikukon, wavute kazi na waende jela. Wallahi sikudanganyi, it was a big mistake kuachilia Rigathi Gachagua na ukanunua Raila Amolo Odinga. That was a worst mistake that we live to regret, Mr. President. Wacha nikuambie, ODM mwenye sisi tunajua ya Raila Amolo Odinga, hauwezi kuwa ati unapinga hivi Raila ako hivi. Hiyo si hiyo, uhitaji kuambiwa ni Raila anatuma Sifuna aongee. Pengine kama wewe ni mwendazimu sasa unataka kuchukua Gaucho serious, wache kuchukua Sifuna serious. Mbele ya Mungu tu tuambiane ukweli. Ati sasa ati tufuate mambo ya Gaucho, tuache kufuata mambo ya Sifuna. Ati Gaucho chenye anasema ndio Raila anasema, na chenye Sifuna anasema huyo si Raila. I'm shocked. Our CS Treasury anasema ati kwa hii budget wametoa mambo education. Jana nimeona president amekuwa blogger. Amekuwa blogger, yeye ndiye anajitetea. Ana justify venye hakuna free education. Amekuwa reduced kwa mambo yenye Itumbi alikuwa anafanya, wakina Nandi walikuwa na president inabidi anajieleza.
Ama kazi ya Isa.
Ama kazi ya Isa mwenye anavanga
Chief Sangwenye.
sincerely. Hata nikuambie bwana president, ni hakuna haja nikudanganye.
Hiyo siasa.
Anza kujipanga. Mama Ngina ametoa mfuko na Raila akiona pesa heri aone kitu ingine. Mimi sikudanga, Raila anaenda kwa the highest bidder. Na saa hii Mama Ngina ametoa mfuko, amefungulia hivi Raila akamwambia money or Ruto. Ai, Raila amwachilia Ruto, ameanza kujendea pesa. Usidanganywe. Raila Amolo Odinga, whatever is happening to you, Raila Amolo Odinga amepewa offer na lazima upige hesabu. If politics itabaki hivyo na iende hivyo, William Samoei Ruto, mimi nataka kupea simple arithmetic. Chukua Kalonzo, weka flag bearer, weka Musalia deputy, aubaki kwa power vizuri. Lakini as things are, my friend, umechorewa na William Rais. Hapa naona vile umechorewa. Ni ukweli unaweza uma one term. Unajua nilikuwa naona hii one term ni hawa watoto hii. Lakini venye nimeanza kuona venye hii kipindi inachorwa, hawa wanaume venye wamechora rematch, na hii yote ni Uhuru Kenyatta amechora. Hii ni rematch ya William versus Uhuru Kenyatta. First round, first half tuliuma Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ameenda amejipanga. Hii yote inazungushwa. Hakuna mtu kama Rigathi Gachagua. Hiyo nguvu ametoa wapi? Rigathi Gachagua mwenye tunajua. Hii ni Uhuru Kenyatta. Na William, hata mimi nikuambie, tujipange. Hapa hatuna option. Kama hatutakubali kurudisha Rigathi Gachagua na hawa Wasapere tuwabembeleze, tuwanyenyekee, tuwekelee Kalonzo flag bearer, tuwekelee Musalia flag bearer. Utachunga mali yako vizuri, utaicontrol. Lakini kama bado tunaangalia tunapiga hesabu ya Raila Amolo Odinga kutusupport na hii mambo yenye hao watu wanaongea, na wacha nikuambie ndio ujue how hii game ni uconman. Tuliona juzi Raila NTV, Raila anaulizwa, "Are you still supporting William Samoei Ruto for 2027?" Anasema hiyo ajui.
Ati tutaongea tukifika, tutaongea tukifika hapo na William ako under siege. Sincerely. William ako under siege. Wakati yenye anataka kujua nani atasimama na yeye, wewe unasema tutaongea tukifika hapo. Your Excellency, hii ushindi tulipata vizuri, hii kura tulishinda vizuri, we mwenyewe ndio ulijikoroga. Hakuna haja nikudanganye rais, uliwachilia watu wako, wewe ukaleta watoto wa kambo karibu na ukakataa kusolve hii problem. Hata nisikudanganye. Hawa vijana tungewasikiza ni more cheaper than kusustain Raila Amolo Odinga. We better sustain this Gen Z. Gen Z are cheaper than to sustain Raila Amolo Odinga. Because utashindanga blackmail, blackmail, blackmail. Raila anafanya hii, anaitiwa hivi, anaenda hivi. Lakini hawa watoto tungewasikiza. Kama niyo mambo ya internship, waanze kulipwa nini? Kuna points zenye hao vijana walikuwa wanaongea, mimi ilikuwa ina make sense kwangu. Na ilikuwa the cheapest way than kuandikianga Raila hii mshahara yote anakula na bado ako hivi. Akiitwa na Mama Ngina anaenda usiku. Na tunajua hiyo. Kama mimi najua hiyo, kwani wewe president hujui? Mama Ngina anaitanga Raila usiku.
Huyo ni General Sangwenya, General Sangwenya.
So it's high time, bwana president. It's either uamue we have a serious dialogue with these young people, ama penye siasa imefika saa hii, na mimi wacha nisikudanganye. Kaa kuna watu wanakudanganya ati election tunaweza iba. Na sisi tulishinda free and fair election 2022 na watu wakatuachia wakatupea power. Sasa tutaiba aje kama sisi tulishinda incumbent na akatupea power free and fair, tukapewa power tukaapishwa pale. So let nobody cheat you. Na watu wanajipiga kifua, hao wanasema ati election itaibwa, sijui itajazwa. Hiyo haikuingi siasa yetu ya UDA. Pengine hiyo ni siasa ingine yenye watu wamepata. Let me tell you, bwana president, you still have a good chance to be re-elected free and fair election as long as we listen to these young people and other sectors. Let us have a good dialogue that they are not a dialogue that is not controlled with politicians. Tupe hawa vijana chance tuwasikize. Na hata nikwambie rais, hakuna mtu amefanya kazi kama wewe, usidanganywe. Mimi najua kuna kazi umefanya, lakini umewekewa propaganda mingi, juu una deal na wanasiasa. Hautaki kuangalia ile vitu ambayo inaingilia pale. Turudi kwa hawa vijana tuwasikize, kama ni nini tuwasikize. Na let me tell you, you'll be re-elected without stealing votes. So hii mambo watoto wanakuchocha, ni lazima sijui ibe election, ni lazima sijui ufanye nini. Hiyo italeta hii country kwa machafuko, Your Excellency. Na sisi tulikupigia kura, na mimi bado nitakupigia, lakini hapo mbele tumeona danger, Your Excellency. Hapo mbele kuna danger. Huyu Raila Amolo Odinga huyu mwenye naona huyu anaongea hivi anaongea hivi, Raila huwezi mpinga. Hata huyo Sifuna hiyo airport Kisumu angeshuka. Kwani ndio sasa tunajua Raila? Ati upinge Raila, unaenda airport unashuka, hauwezi. Hiyo ndio tunacheza, utakuja uongee, utakuja uongee. No, Raila tunajua ni conman, hata amekutuma. Wacha nirudie, Raila Amolo Odinga ana con William Samoei Ruto. William Samoei Ruto, rethink your strategy. It's high time to rethink your strategy and let us engage these young people. Finally, Your Excellency, wacha nikuambie hiyo ODM, wewe unasemanga wewe ni founder. Unasemanga wewe ni founder ya hiyo ODM. Kwani unataka kubehave ni kama hujui venye ODM operate? Body of all the people, all CS. Tumekaa cabinet. Hakuna kitu imepitishwa kama hiyo. Badi anakuja anaongea such statement, alafu unasema tuko na Raila. Badi anasema ati as things are the country cannot afford free education. Now ndio tunataka watusaidie ku campaign 2027 with such utterance. Your Excellency, mimi sikudanganyi. Hapa
Kuna mchezo.
juu unafanya kazi na umechapa job. Your Excellency, lazima tupange, ukuje tuangalie strategy yako, tuangalie tuone ni aje. Asante sana. Asante sana.
Respect president, respect president. Sawa sawa. Hiyo ni
Mzee, hiyo ni maoni.
Maoni ni tamu, my senior ameongea.
maoni ya
Can you relax?
Sawa sawa.